CHUM TV, furaha kiganjani.
Jana katika mkutano wetu wa pale Chwaka, kuna lugha ambayo ilizungumzwa na mgeni wetu rasmi kwa bahati mbaya. Nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya chama kuomba radhi kwa matamshi ambayo yalizungumzwa jana. Wakati mgeni rasmi anampandisha mgombea kwenda jukwani, alizungumza neno ambalo si neno la kichama, ila lile neno lilikuwa ni la kwake binafsi. Naomba lichukuliwe hivyo. Alizungumzia suala la utekaji na akamtaja mama kama mtekaji. Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari vilivyoko hapa, kupitia wananchi mlioko hapa, kwa niaba ya chama tunaomba radhi sana. Chama chetu cha Wananchi CUF hakijamshutumu yoyote yoyote katika nchi hii katika suala la utekaji. Chama cha Wananchi CUF hakikubaliani na suala zima la vitendo vya utekaji ama unyanyasaji wa raia kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa matamko yale hayahusiani chochote na chama cha Wananchi CUF, na kama kuna tafsiri yoyote itachukuliwa kwa matamshi yale, basi tunaomba radhi kama chama. La pili, Mheshimiwa Hawa analetwa kwenu leo. Kwa jina letu la Kiswahili tunasema anakuja kugotolewa katika jimbo hili la Kiembe Samaki, na huu hautokuwa mkutano wake wa kwanza. Atakuwa na mikutano mingi ambayo atakutana na wananchi katika maeneo yake mbalimbali katika shehia zote zilizoko katika jimbo hili la Kiembe Samaki. Hawa ni mmoja kati ya wanachama wetu ambao tunawategemea, ni mmoja kati ya wanachama wetu wenye nidhamu ya hali ya juu katika chama chetu. Hana makosa ambayo ameyatenda ama kwa makusudi au kwa bahati mbaya ndani ya chama chetu. Ni mtoto ambaye tumemlea katika maadili na nidhamu ya chama chetu, na tunaamini kwamba maadili tuliyomfunza, nidhamu tuliyompa, hiyo hiyo ndiyo ambayo ataileta kwenu. Kwa hiyo tunaomba siku itakapofika mumtazame ndugu yenu Hawa Hamadi Mmanga na muweze kumpa kura zote za ndio. Tunachokisema sasa hivi, serikali inatuomba sana na inawaomba sana wananchi kwamba tuhakikishe amani, amani, amani. Sisi chama cha wananchi tunasema tuko tayari kuhakikisha kwamba hii nchi inabaki salama kabla na hata baada ya uchaguzi mkuu. Tutaheshimu sheria zote za nchi, tutaheshimu mamlaka yatakayotolewa na wananchi. Tumezalisha wakimbizi hapa ndani ya nchi hii wakati wa 2001 tumezalisha wakimbizi ndani ya nchi hii. Hatutaki hayo yatokee tena. Nizungumzie suala la kura ya mapema, pamoja na kwamba limezungumzwa hapa na baadhi ya wajumbe. Sisi CUF hatupingani na kura ya mapema kwa sababu ipo kisheria na huwezi kulipinga jambo ambalo liko ndani ya sheria. Sheria imetungwa ndani ya Baraza la Wawakilishi, tunalazimika kuiheshimu. Sisi CUF tumesaini kanuni zote zinazotakiwa Kuendesha uchaguzi wa mwaka 2025. Hilo tutaliheshimu. Kwa hiyo tunataka na huko kutakakopigwa kura ya mapema haki itendeke, wasije wakaona leo wanataka kuminya haki kwa kutumia kura ya mapema. Sisi CUF tutaheshimu, lakini tunasema kwamba hatutoikubali siku ambayo wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki mtakapowapa kura mwakilishi wetu na mbunge wetu, basi tutakwenda kupigana nayo katika kujenga hoja ndani ya Baraza la Wawakilishi ili sheria hii iondolewe. Tuko pamoja, hatuwezi kupigana mawe barabarani. Tutakwenda kujenga hoja ili sheria hii iweze kuondoka. Tuko pamoja? Asante. Tunawaomba sana vijana, kwa sababu vijana ndio ambao mara nyingi mnatumiwa katika masuala zima ya kuleta aidha mvurugano ama kushawishiwa kuleta fujo za aina yoyote. Tunaomba sana vijana, kama chama cha wananchi CUF, tusijiingize katika mihemko, inaweza kutuweka pabaya. Kiaminini chama chenu bado kina uwezo wa kuwapigania. Hali ya Zanzibar kisiasa haikuwa hivi, lakini leo alhamdulillah tunashukuru, bado CUF inasimama katika misingi yake ile ile. Kwa hiyo vijana, niwaombe sana, msije mkashawishiwa katika hali yoyote ile ya kuingia katika mihemko na mkakubali kufanya mambo ambayo hayaendani na masuala zima ya kulinda amani.